Jahazi TV.
Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni ushauri tutamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ana nia njema na chama chetu kina nia njema. Kwa nini tugombanie fito? Kama mtu kakuzidi, kubali huyu kanizidi. Na sema mie hapa kweupe hapa Magirisi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuzidi wagombea urais sote tulokuweko mara hii. Kuna vyama 11, wala sioni haya. Chukueni CV yake, angalieni uwezo wake, angalieni aliyoyafanya, halafu mtuangalie na sisi wagombea wengine. Mimi yako mambo ya msingi nilofanya, wale walioko karibu wanayajua, lakini hao wengine wao kazi yao kuhubiri fujo, vurugu. Mimi nasema kura ya mapema ipo kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, chombo cha kutunga sheria, na ilipita kwa 100%. Kwa hivyo siku ikifika kupiga kura, vijana wale ambao wana sifa ya kwenda kupiga kura ya mapema waende na wasibuguziwe. Wale wenye sifa ya kupiga kura tarehe 29 waende na wasibuguziwe. Mimi nakwambieni vijana, siku zote tutii sheria bila shuruti, tuheshimu serikali. Tunagombea sasa hivi uwakilishi, udiwani, ubunge na uraisi, lakini nchi hii rais sasa yupo madarakani, hajamaliza muda wake, serikali ipo. Kwa hivyo wanasiasa, tuchunge ndimi zetu. Pale mtu unapojiona kwa wewe sasa ushakuwa mgombea, huna leseni ya kumtukana rais kama kiongozi wa nchi. Kwa wewe mwenyekiti wa chama, si uhalali kwamba wewe utoe vitisho vya uvunjifu wa amani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwa Zanzibar. Tumesaini maadili, amesema hapa mgombea mwenza na makamu wangu ndugu Ali Makame Issa. Tumesaini maadili ya uchaguzi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, lakini Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC. Tuheshimu maadili haya. Tusiwe sisi sasa viongozi tunaanza kuwachochea wafuasi wetu kwa kuanza kuwapa maneno ya uvunjifu wa amani. Halafu nikwambieni ndugu zangu, askari hawa ni ndugu zetu. Ukichukua takwimu ya sensa, sisi tuko wengi, wao wako kidogo. Tunapaswa sisi sasa tuwe sehemu ya wao kuwasaidia kazi ya kulinda amani. Mnanielewa vijana? Sio kuchafua amani. Hivyo niwaulize vijana bodaboda, itokezee fujo, Mungu atunusuru hapa, siku tatu hakutokeki nje, mtapata hela kweli nyie? Ogopeni viongozi wanaoashiria uvunjifu wa amani, musiwashobokee, musiwasapoti, musiwaunge mkono. Sisi chama cha ADA TADEA tuna mambo mazuri ya kuweza kumshauri rais kuhusu bodaboda. Mnanielewa eh?
Jahazi TV.